Umeenjoy?
Keti. Unaniuliza jibu?
Lazima niulize.
Nilikuwa nakwambia nakupenda sana. Umeona mwenyewe jinsi nilivyo. Ngoja nipigie hata simu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikupigie simu ili usifanye upumbavu wako, si ndio?
Hans, mbona sielewi? Kwani una mwanamke?
Nafunga macho. Nikifumbua sitaki kuona ndani kwangu. Please naomba uondoke.
Aika. Mke wangu, hichi ulichokiona ni kweli kabisa. Nimekosea mke wangu. Hakika nimekukosea. Ila naomba unisamehe. Nimepitiwa tu. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Sitorudia tena. Naomba uzungumze na mimi. Aika. Aika. Ni tamaa za kiume tu kilichonifanya mpaka nikaingiza mwanamke ndani. Nilipitiwa. Ila nataka nikuahidi, sitokuja kurudia tena. Kama mimi nitarudia tena kukuchiti Aika, basi Mwenyezi Mungu wangu mimi anione. Siku natembea barabarani, gari linipamie, linimwage utumbo, kichwa kule, ubongo kule. Na kuahidi sitorudia tena kukuchiti. Mama, zungumza na mimi, sitorudia tena kukuchiti mke wangu.
Nikwambie kitu. Ulivyokuwa unanioa, nimetoka nyumbani, nimekuja kuishi na wewe hapa. Haimaanishi kwetu nilikuwa sili, haimaanishi kwetu nilikuwa sivai, haimaanishi kwetu nilikuwa nakosa mahitaji. Nimeolewa na wewe ili tuje kukaa hapa tujenge familia, tupeane upendo. Lakini huo upendo ambao umenitoa mimi nyumbani umenileta hapa, leo hii umeshaugawa. Mimi nakaa nasubiri nini sasa hapa?
Usiseme hivyo.
Mimi nasubiri nini hapa? Endelea na huyo mwanamke wako.
Usiseme hivyo mke wangu. Mimi najuta nilichokifanya. Mimi naumia. Naomba unisamehe, uendelee kubaki hapa. Mimi nipo tayari, nitafanya kila kazi. Utachotaka mimi nitafanya. Kuanzia leo mimi nitapika. Kila kazi utayonipa mimi nitafanya, ila naomba tu unisamehe.
Wakati unafanya hapa na huyo mwanamke wako, ulifikiria kwamba kuna mimba? Ulifikiria kwamba kuna maradhi? Unataka uniue, si ndio? Unataka uniue na kuuliza? Kwetu sijaua babangu. Nachukua begi langu naenda nyumbani. Naomba tusisumbuane.
Tusifikie huko Aika.
Niachie.
Tusifikie huko.
Niache.
Kwanza tambua akilini mwangu uwe haupo, au jinsi tulivyoumbwa sisi wanaume ni tofauti na nyie. Usinilaumu pengine jinsi nilivyotengenezwa. Mimi naomba unisikilize, unisamehe. Kwani mimi wa kwanza kuchiti Aika? Hii ndio tafasiri ya upendo, utakutana na kila nyakati. Ukisikia kitu kinaitwa upendo, upitie kila nyakati, furaha na kama nilichokifanya, mimi naomba unisamehe.
Yaani shuka nimenunua, nimecheza mchezo nikanunua shuka. Ukaona haitoshi kwenda kufanyia gesi kwa umlete humu humu ndani ambapo tunalala mimi na wewe. Kumaanisha kwamba umenidharau sana, si ndio? Sikia.
Nimekusamehe. Lakini humu ndani nitakufanyia vitu hivi vitatu. Nitakupikia, nitakufulia, nitakuoshea vyombo. Hivyo vitu vingine hivyo nenda kwa yule mwanamke wako mrefu kama mnara au sanamu la Michelin, sawa?
Nashukuru hata kwa huo msamaha.
Oh. Mrefu. Ni aje?
Safi, habari yako?
Fresh na mimi.
Poa. Unaelekea wapi?
Ah, nenda zangu mtaani hapa maana mwanangu ya kimazingira sawa kidogo.
Poa mwanangu, mimi nimeazua. Shemeji yako kanifumania na Keti ndani. Kwa hapa nilikuwa nafikiria kukutana na wewe nizungumze na wewe uweze kunisaidia. Kwa hiyo nahitaji unisaidie. Mimi naomba unisaidie kazungumze na Keti, uniombee msamaha. Keti bado nampenda sana na natamani kuendelea naye. Kwa hiyo kaa naye chini uniombee msamaha, niendelee naye.
Kwa hiyo mimi nikamwombe msamaha Keti na sio mke wako.
Sina maana hiyo. Kuhusu Keti mimi najua unamuweza wewe. Najua mke wangu kanuna, anapika na kutandika na kula tu basi. Ila shughuli zingine hataki hata kusikia. Mimi nitamalizana naye, nitamuomba msamaha, atanielewa. Si mke wangu yule. Ila kuhusu Keti, ukinitoa mimi mwanangu ni wewe unaweza ukanisaidia, kazungumze naye.
Yaani nashindwa jinsi ya kusema, sababu natamani kukuona wewe ni mzembe. Ulichonichanganya, unawezaje kumchukua mtu tu wa nje, yani mwanamke tu wa nje, kumleta ndani kwako, kitandani kwako anakolala mke wako na wewe mwenyewe? Unawezaje?
Mimi mwanangu Keti siwezi kumwacha, nisikufiche. Mke wangu Keti, kila mtu ana nafasi yake. Wewe nenda kafanye hivyo.
Sikia. Wewe unaamini mimi nikiongea naye ni sahihi kwamba nikienda nikimalizana naye yule mambo yatakuwa yameisha?
Ndio.
Niachie mimi sababu mimi namuweza.
Basi poa.
Umesikia? Mimi nitalimaliza. Hamna shida. Ila ukilizua tena unamaliza mwenyewe.
Sawa, lakini kumbuka sisi wanaume mzee.
Unaonekana mtu mwenye mawazo sana.
Ni kweli dadangu, nina matatizo makubwa sana.
Pole sana,
Asante.
ila ningeomba nikusaidie pia niweze kuwa rafiki yako.
Sihitaji rafiki dadangu. Pia asante kwa msaada wako.
Shemeji. Unajua kwanza nimekuja hapa sababu ya swala la yule ndugu yangu kwa yote ambayo kakufanyia. Lakini ukitoa pia ushemeji, wewe ni mshikaji wangu. Kilichonileta hapa si kitu kingine, ni swala la rafiki yangu kwa yote ambayo kayafanya. Najua amekosea sana na amefanya kitu kibaya sana, lakini nimekuja yani nimejikuta nina nguvu tena ya kuja kumwombea msamaha kwako. Na yote nayafanya sababu yule ni mshikaji wangu na wewe pia ni mshikaji wangu. Ukiangalia mapenzi yenu yalikuwa yananipa chachu pia na mimi nitafute mwenzangu. Kwa sio vizuri kama nyinyi itatokea mkatengana. Nilikuwa nakuomba sana shemeji, kama inawezekana, hebu mfikirie rafiki yangu kwa hilo. Hata kama amekukosea vipi, mfikirie.
Kagoma, wewe hujui tu jinsi gani mimi ninavyoumia kwenye moyo wangu. Na kama ingekuwa ni wewe, sidhani kama ungekuwepo hapo. Kwa sababu wewe naona pia ni mkosefu na huyo Hansi. Ulikuwa unajua kila kitu kuhusu rafiki yako, lakini hujai kuniambia.
Kwa mimi kosa langu ni lipi hapa?
Ulikuwa unanificha kuhusu rafiki yako kama ana mwanamke wake na amesafiri. Mpaka amenikuta ndani kwake. Unafikiri ingekuwaje?
Nikurahisishie jambo. Yule ni mtu mzima anajitambua. Na wewe pia unajitambua. Na mke wake kumbuka ni Muislamu yule. Inawezekana akawa anawafikiria kwa kitu kingine.
Sio kwa ubaya. Kama amekukuta ndani kwake na hajakufanya chochote, basi yawezekana ikawa kuna jambo ambalo kalihisi yeye, inawezekana ikawa la heri. Kwani ukiwa mke wa pili kuna tatizo gani? Etiquette.
Shemeji, labda tu nikwambie, mimi siwezi tena kuendelea na huyo Hansi. Mwambie simhitaji tena kwenye maisha yangu. Nitaishi tu mwenyewe.
Mbona imekuwa rahisi hivyo? Na mbona imekuwa mapema hivyo? Mimi sitarajia kama nyinyi ipo siku moja mtakuja kugombana, mtakuja kutengana. Wakati penzi lenu nyinyi mimi lilikuwa linanipa chachu na mimi nitafute mwenzangu. Penzi lenu kwangu mimi lilikuwa ni dhahabu, na ndio maana nikapata nguvu ya kuja mpaka hapa. Nimekuja tena kumwombea msamaha, oh, kijana wangu amekosea hapa, amekosea hapa. Makusudio yangu natarajia labda utamfikiria. Hebu lifikirie mara mbili, mara tatu. Hata kama una hasira, usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Naomba tulia, kisha mfikirie kwa mara ya pili. Hawezi kufanya makosa tena.
Kagoma, nadhani umeshanielewa. Siwezi tena kuwa naye. Yaani kamwambie tu siwezi.
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa sababu unajua kwamba pale kuna mke wako, nikashindwa kufunguka moja kwa moja. Kwa nimekuita hapa sababu ya lile jambo. Nimetoka mjumbe, kama mjumbe hauawi siku zote inajulikana. Nimetoka nimeenda kwa yule binti. Nimekaa naye, nimeongea naye vizuri kabisa. Na nimeongea naye kweli. Mpaka maneno mengine nimeongeza kwangu mimi mwenyewe. Utaalamu wangu wote nimetumia. Lakini hakunipa asilimia hata 50 za kunionyesha kwamba lile jambo amelielewa na atalitendea kazi au atasamehe. Kidogo imekuwa mtihani hapo.
Kwa hiyo umezungumza naye kakataa.
Ndiyo.
Sawa, unasikia Kagoma?
Naam.
Mimi nitamfuata, nitaenda kuzungumza naye mimi mwenyewe. Nitajaribu kuitumia nafasi yangu, nitamuomba msamaha. Kama ni mtu wa kunielewa atanielewa. Kama ni mtu wa kunielewa sawa nayo pia, ila mimi najua atanisamehe tu. Yule si binadamu kama mimi. Unajua vikao visio vizuri, mke wangu anaweza akajihisi vibaya.
Kama hili jambo umeamua kulivalia njuga mwenyewe, naamini 100% atakuelewa. Sababu nimejitahidi, unajua nimejitahidi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana tukapigie story kule.
Kama unavyojua nyumbani pale nimemwacha mdogo wangu yule. Kwa kidogo ungeniacha niende, wewe jitahidi kuniagia hapo.
Poa basi, haina noma.
Poa ndugu yangu.
Tutawasiliana.
Mimi nashukuru kwa hili.
Odi. Odi. Keti, habari za asubuhi.
Kimekuleta nini hapa kwangu?
Sawa. Mimi najua una hasira sana. Keti, nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe, nimekosea sana. Niliamua kufanya hivyo kukuficha, kutokuambia kwamba nina mke. Mimi na mke ndio. Keti, unahisi mimi ningekuweka wazi kwamba mimi na mke, ungenikubalia? Hakuna mwanamke anayependa kuwa wa pili kwa mwanaume wake. Nilifanya vile ili nikikupata nitakuweka wazi. Mimi naomba unisamehe. Bado nakupenda sana, nakuhitaji Keti.
Hivi Hansi, ni mwanamke gani huyo ambaye mpumbavu anaweza kukubali huo msamaha wako?
Keti, hizo ni hasira tu mimi najua. Zungumza na moyo wako. Kwani mimi sio wa kwanza kukosea. Haujawahi kukosea katika maisha yako na ukasamehewa. Fikiria basi.
Nadhani Kagoma alikwambia kila kitu nilichomwambia. Maagizo yangu nadhani alikufikishia. Kwa hiyo unaona kuja hapa unajisumbua tu. Mimi siwezi tena kuwa na wewe Hansi, na sikuhitaji kwenye maisha yangu.
Ni kweli Kagoma alikuja. Lakini kumbuka mimi ndo nilikutafuta wewe na sio Kagoma. Punguza hasira. Keti. Kwa hiyo unataka kuniambia mapenzi yetu ndio yameishia hapa?
Nadhani umenielewa. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Aika mke wangu. Sawa, umenisamehe. Lakini msamaha wako ni mateso kwangu. Kama tu mlevi akinywa pombe anaenda kukojoa bafuni au chooni. Sasa mimi chakula unachonipikia nakula na shiba nakipeleka wapi? Ha? Unaninyima haki yangu ya msingi. Hiyo haki ndio ilisababisha ulivyosafiri nikaikosa kwa mwezi mzima, nikakukosea wewe. Unachokitafuta sio. Tukae chini tumalize tofauti zetu. Unavyoniangalia hivyo mpaka unanitisha na kuogopa. Kunjua nafsi yako. Mume wako nimekumisi. Aika.
Unataka kusamehewa, si ndio?
Ndiyo, ndo maana yake mamangu.
Na vipi kuhusu wewe mwanamke wako?
Kuhusu yule mwanamke siku ile si hapa kwamba mimi sitorudia. Eh? Toka alivyoondoka hapa sijaonana naye tena na sina mpango hata wa kuonana naye. Wewe kama unanisamehe mimi nisamehe aishe.
Kumbuka njia ya mwongo ni fupi. Yaani kama wewe kuna kitu nakificha, ipo siku mimi nitajua tu.
Natambua hilo. Mke wangu mimi nimekumisi mume wako. Masuala ya kupeleka kichwa mimi nalala huko haipendezi au hujanimisi?
Za asubuhi.
Salama. Habari yako Keti?
Umelijuaje jina langu?
Kwani kuna ubaya mimi nikilijua jina lako?
Alafu hii kama mara ya pili nakuona. Kwani wewe ni nani?
Utanifahamu. Lakini nina jambo moja. Kwani umekataa kumsamehe Hans?
Hansi? Umemjuaje Hansi?
Kuna matendo yanaendelea kwa binadamu ambao mimi siyapendi. Nachukizwa nayo. Nataka tumfundishe Hans.
Mbona sikuelewi, unazungumzia kitu gani?
Utanielewa.